Naam, wananiita Zekila mitamboni na hii hapa nijifunze mixing nazidi kusababisha ndani ya mitambo ni Bukoli Studio Kati. Nimewamisi sana ndugu zangu, maproducer wenzangu, pia nawasalimu sana mlioko nchi za nje huko Tanzania TZ. Pokeeni salamu wazee wa kazi, wazee wa shughuli. Zekila Mtumbadi nimekuja na kitu hiki hapa, ni jinsi ya kumixi. Nimewamisi sana ndugu zangu upande wa mixing, na hii hapa nimewaletea jinsi ya kumixi sasa ili upate kitu kikali. Kabla sijaanza kumixi, sikiliza maelezo, usikate hii video kwa sababu maelezo huwa yana somo kubwa sana kuliko mafunzo menyewe ya kuziweka plug, kwa sababu plug huenda nikaziweka hapa plug hata ambazo unazifahamu, lakini sasa jinsi ya kuzitumia ukawa haujui au maelezo ukawa hujasikiliza kwa kuokoa bando lako la jelo. Kwa hiyo ruhusu bando lako la jelo lipigwe, alafu upate kitu kikali. Ni kwamba unapotaka kumix vocal yako kuna mambo ya kuzingatia, na mambo menyewe hususan ni balance ya beat pamoja na vocal, na kujua kabisa kwamba hivi hapa nafanya nini. Kwa mfano beat, wengi tuna mix beat zinalia hivi, sikiliza. Mpaka hapa tunasikiliza biti ni inalia kwa nguvu sana kushinda vocal. Yaani mpaka hapo hata vocal nikikwambia nimeimba nini au sikii nimeimba nini. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kumix, anamixia hapo. Sasa hiyo ni very big mistake. Yaani ni mistake kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Angalia nanili biti la linapolilia, alafu uangalie na vipimo ambavyo huwa tunavitumia kumix. Ngoja usikie biti inapolilia. Unaiona biti inapolilia? Biti inalilia kwenye sita, inatafuta sifuri. Hata hapa penyewe ni kwa sababu tu hii biti nilipiga mwenyewe. Kwa hiyo nilipiga vipimo nikawa nimeweka kabisa moja kwa moja kwamba nitafika kule nianze mambo ya mixing. Kwa hiyo mixing yangu inatakiwa biti ilie angalau kwenye sita au kwenye 12 hapa. Kwa hiyo 12 na sita. Yaani ikiwa kwenye sita imeshaanza kuvuka mipaka. Umeona? Inavuka mipaka ya kuanza kufanya ile mix yako. Yaani mixing utapata mixing mbaya. Mbaya. Beat likiwa linasoma, kwa mfano umedownload beat au umepiga beat zako haujui balancing, basi ukija huku kwenye Cubase deal na beat lako kabla hujaanza mixing lisifike kwenye sifuri hapa wala lisifike kwenye sita, angalau lichezee 12 jamani. Kwa njia ya kwanza ambayo waga naitumia kumix ze kila mtu mbadi, huwa nafungua hapa na kuja hapa kwenye stereo nabonyeza, naweka alama ya plus, yani naweka alama ya kutoa hii hapa, kutoa. Unaona, nikishaweka kutoa nakata sita mpaka saba kulingana na beat inavyolia. Lakini kwa hili beat inavyolia tukate sita. Nitakata sita. Kwa hiyo nikikata sita, tofauti na kupunguzia sauti hapa, nimekatia hapa. Unaweka tu alama ya kutoa, alafu unakata sita. Tukisikiliza hapa biti halilii tena pale kwenye sita, litakuwa limeshuka. Unaliona? Na vocal hizo hapo umezisikia. Kwa hiyo nakuwa nimeiachia nafasi mastering, yani mastering inakuwa imepata nafasi, na pia nakuwa nimepata kanamna ka kuboost sauti yangu vilingane na beat. Yani mastering ukija kuboost mastering yako itanyanyua beat pamoja na vocal kwa kipimo kinachotakiwa. Ni tofauti na ukiliacha beat linakunyuga alafu wewe unapita. Alafu kitu cha pili, ili mixing yako iwe kali, jamani, dili na kujaza vocal. Dili na ujaza vocal wako. Kwa mfano vyoga vinakaa hivi hivi, waga vinakaa hivi. Sasa wewe viko hivi alafu wewe unajaza vinakuwa hivi au hata hivi. Ngeo kuta amejaza yako manene hivi. Yaani hizo wave zako hizi wave, jamani, nazungumzia wave. Nadhani tunaelewana, hata kama ndio mara ya kwanza unaingia kwenye hii channel au ndio unakutana na hii video, usiwe na shaka, nitakufunza na utaelewa tu kabisa kwamba hizi wave hazitakiwi ziwe nene namna hii. Unapotengeneza wave nene namna hii, ndugu yangu, umeshakosea tayari.
Kama ulikuwa unafahamu hili, shukuru Mungu kwa kuwafunza ambao hawafahamu, lakini kama ulikuwa haufahamu, piga makofi. Ukitengeneza wave nene namna hii, voko zako zinaingia zimesha baraza. Hata utumie plug gani, utamix, lakini voko zako bado zitabaraza. Eti wewe unang'ang'aniza kwamba voko zimeingia chini sana, mziki yani zinakuwa hazisikiki. Ziache hivyo hivyo, voko hazitakiwi zisikike sana wakati hata nani hujafanya mixing hujafanya. Jaza voko ndogo ndogo, hata kama ukikuza hivi, unaona? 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 Naziona voko hata kama ukikuza hivyo, voko zangu ndio hizi hapo. Nikiziachia voko zinalia hivi.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu. Mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba.
Unaona? Na hii song ni yaze kila mtu mbadi hapa, wananiita Yusufu Bendi tena, muda si mrefu na idondosha hapa, unaweza nikaidondosha na hii video moja kwa moja. Video ikawa chini, nyimbo ikawa juu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia huku ukapanda na juu ukajilamba we mwenyewe, ni hatari. Sasa hapa kabla hatujafanya lolote, nadhani nimetoa maelezo ambayo mtu amejitosheleza kabisa kwamba dili na vocal ziingie kidogo, alafu dili na zisiingie kidogo sana mpaka ikafikia hatua kwamba ukiziangalia uzione. Hata ukizitanua zionekane like that, yani kama hivyo. Alafu kitu chingine hapo, dili na biti lako. Kata kwanza zile frequency za biti, yani kata, punguza kwanza biti lako liwe chini. Itakapokuwa chini biti lako, anza kumix sasa, au kwa kusikiliza zaidi, sikiliza tena jamani, elewa, sikiliza tena hii hapa.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu. Mlo mmoja twalala.
Sasa wewe unataka kabla hata hujafanya mixing eti liibuke, wewe unaliibua na nini? Na nguvu za Bwana au? Yani hilo linatakiwa lilie chini. Haya, tufungue group, fungua group. Nadhani tuko pamoja kwa sababu sifundishi watu ambao ni chini sana naamini, lakini hata kama ni mara yako ya kwanza fanya tu hivyo, fungua group kama hivyo, fungua group kama hivyo, kama hivyo. Nimechukua group ila pa ili kwa tuziselect hizi ziende humo kwenye namba 2 humo. Hizi namba 2 na hii namba 2. Haya, tunaanza sasa. Kitu cha kwanza, kwa sababu vocal hatuzisikii, tunatakiwa tuanze kwa kucompress vocal. Na hapa naweza nikatumia hii hapa la Vox Stereo hii. Sasa hii nikapump vocal kulingana na ninavyoisikia.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, ngumu. Asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga nyumbani wadogo zetu.
Alafu hii hapa nilizungumza kwamba hii ni gate, yani pale ambapo mwimbaji alinyamaza yenyewe inafunga, inaacha kutoa hiyo na niliko hoi, unapandisha tu kidogo, sio sifa itaanza kukata maneno. Kwa hiyo unapandisha tu kidogo hapo, kwa hiyo italia hivi.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu.
Sasa tukiweka na biti,
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu.
tayari
Mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga.
Tayari hapo mpaka vocal zako zinasikika. Wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka zisikike kabla hata ya chochote jamaa. Angalia, utayatimba. Utayatimba. Hapa tutakata bass, tuikate bass. Na yenyewe tunakata kidogo tu, sio sifa. Tunakata kidogo tu, sio sifa. Lakini hapa tunaweza tukafanya kuchanua kidogo. Haya. Mpaka hapa vocal itakuwa hivi.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu. Mlo mmoja twalala.
Ndio tunaenda hivyo sisi. Ndio tunaenda hivyo. Lakini hapa tunaweza tukaongeza kitu kimoja kinaitwa limiter ambacho ni cha umuhimu hiki hapa. Hiki chenyewe waka kinasababisha sauti yako kujaa. Yaani sauti inajaa, inakuwa ina mjao fulani na inatulia kwenye beat, yani inakuwa imenatana na beat. Haya, sauti ni heli ingie kidogo, itoke nyingi. Kwa hiyo hii tunaiangalia na yenyewe.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba.
Tukiizima unaona inakuwa na kaujazo fulani. Kwa hiyo hapo tunapita DS kama kawaida na balance tu mpaka ambapo itaanzia kushika.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu.
Tayari hapo imeshashika, hamna haja. Lakini pia chorus tuweke hata 9 au 10. 10 hapo sawa.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu.
Tumelainisha kisauti. Haya, tunazidi kuchana mawimbi, nazidi mi kwenda. Lakini hapa kwenye dynamics kuna kitu hiki hapa kinaitwa MV. MV2 hapo tunaweza tukaitumia na yenyewe, tukasogeza kidogo tu. Pia hapa tukasogeza kidogo, sogeza kidogo.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye.
Hapo safi. Lakini pia kuna kitu hiki hapa tunaweza tukakitumia pia kulingana na vocal yetu tunavyoisikia. Hiki hapa tunaweza tukakitumia, tukaseti hapa,
Ona si tumelizika ingawa hali zika ingawa hali zika ingawa.
tukakiseti hiki
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga nyupanga.
hapo nyama hapo sawa, hapo sawa. Tunazidi kwenda, tunazidi kupepea, tunazidi kwenda. Oh, hoja hizi ni nizipunguze ili mashine yangu isifanye tena kwenda inaganda ganda, ili nikuelekeze tu poa, utanielewa tu wewe, endelea kutulia. Ah, hii hapa
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi.
kizima, unaona tukizizima plug kiwasha. Sasa paka hapo tunaendelea kuchana mawimbi. Tumetumia plug 1 2 3 4 5 6. Plug zetu 6 hizi hapo, tunaendelea. Haya, tuweke reverb. Reverb, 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 reverb. Kuna hiki kama una kireverb hichi kitu pia hapo. Ingia ndani, chukua fire. Haya, njoo huku. Pastia sasa pa reverb yako.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba.
Hapo 15 hii hapo tumeweka, lakini pia unaweza tu ukaingia huku ukaanza kupunguza. Sasa unapunguza, unaangalia sauti yako inapokubalia.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja.
Lakini ukiangalia wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani ambacho kama vile kina overtake hivi, vocal zako zina overtakewa, zinajazwa, zinajazwa, zinajazwa. Oh, usikonde. Tuna fix tu hiyo. Nenda hapa, nenda dynamics, chukua hii hapa compressor, hii hapa Vox compressor hii. Alafu hii ataki tupia tupaka hapa mwisho, lakini hii release utasikiliza kulingana na itakavyokuwa inadondoka. Yaani hii hapa ni jinsi ya kuingia, alafu hii hapa ya kutoka. Kwa hiyo na hii utashusha hapa. Hii hapa nao shusha tu mpaka hata hapa 3. Haya, sikiliza.
Ona si tumelizika ingawa hali mmoja twalala asubuhi
Unaisikia ilikopelekwa kama vipi, unaendelea kukata zaidi na unacheza na hii release yako hii. Unaona? Oh, hebu sikia.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu.
Unaona baada ya mwimbaji yani kumaliza kuimba ndio unaisikia ile reverb yako. Kwa hiyo ile reverb inakuwa haija overtake zile vocal zako. Lakini pia unaweza uka side chain hapa. Haya.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ingawa ngumu. Mlo mmoja twalala asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga nyumba, wadogo zetu wanataka pesa pesa.
Iachia, unasikia? Ifunga. Kwa yani unakuwa umeitengenezea ile reverb kwamba yenyewe ibaki nyuma, mwimbaji mbele, asikike fresh. Kwa hiyo hapo unakuwa umetisha kinoma. Weka delay. Naweka delay. Haya, delay zetu hapa. Weka hata 10. Weka hata 10 na yenyewe. Njoo hapa. Bas, paste. Unahitaji maplugin ni cheki 0755291047. Unanipata WhatsApp, unanipata kawaida. Haya.
Ona si tumelizika ingawa
Hii hapo delay yako. Lakini pia kuna kibando cha FabFilter hapa. Kwa hii hapa, kama mic yako ni kama yangu mbovu mbovu, njoo hapa kata low frequency. Unaona?
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu.
Unalibezi la hapa tunalitoa ili, alafu pia unaanza kuangalia kwamba labda kuna sauti zinazochoma choma humu na zenyewe unazikata.
Ona si
Unasikia kama hizo. Kwa hiyo hizo unafanya kushusha tu hivi. Unafanya kushusha. Unazitafuta pia. Unashusha. Kwa hiyo utaangalia, unakagua na kwenye mabezi huku. Unaangalia pia huku.
Mlomo.
Unashusha. Kwa hiyo wewe utafanya zaidi na zaidi. Mimi hapo nimefanya yangu hiyo, wewe utafanya kwako zaidi. Unakumbuka na kusave kwa sababu umeme sio wako. Kwa hiyo mpaka hapa unakuwa umemix hivi.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu. Mlo mmoja twalala.
Unaweza ukaongezea kilivabu. Kilivabu unaweza ukakiongezea, tuweke hapa 50.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu.
Yeah. Hapo tunaweza tukatosha. Haya, kuna kitu hapa ambacho hatuwezi kusahau ni autotune. Kama wewe autotune yako haujajua umewekaje, unabonyeza tu autotune kwamba beat haujalipiga wewe. Alafu hapa unaweka hadi 0. Hapa weka, anzia kuweka meja. Unaanza sasa kutafuta kwamba ameimbia wapi. Una play vocal.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu. Mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba.
Unashuka sasa. Shuka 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 mpaka upate autotune, yani key ambayo haitetemeki, haifanyi hivyo. Ukipata hiyo unakuwa sasa umeseti autotune yako inavyopaswa. Kwa mimi hapa nilikuwa nimeshaweka, kwa mwimbaji wangu ameimba hivi.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu. Mlo mmoja twalala, asubuhi anataka kodi, tumepanga kodi, wanataka pesa, wanadai ada, hata siku moja hatuwazi ndumba. Tunawaza Mungu kwanza, unadhani duniani umejileta wewe.
Kwa tunakuwa tumepiga hivyo, tukiunganisha sasa na biti tunakuwa tumepata kitu hichi hapa.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga nyumbani, wadogo zetu wanataka pesa, wanadaiwa ada, hata siku moja hatuwazi ndumba, tunawaza Mungu kwanza. Unadhani duniani umejileta wewe, yupo aliyekuleta. Hayo unayofanya unafanya achukie, ipo siku atakuona.
Ehe, mpaka hapo unakuwa tayari umepata mixing yako kali tu ambayo unaweza ukaitumia kwa vitu hivi hapa. Alavox Stereo, Limiter, Deezer, Chorus, MV2 Stereo, Afex sijui ni nini hiyo wanajua wao, FabFilter Pro, Quisley hapo. Unaweza ukatumia hivyo na ukapata mixing kali. Lakini pia upande wa mastering, watu wengi mnasumbuka mastering, hata angalia muziki unapolilia.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twala.
Tupo kwenye 6 tunatafuta 0. Kwa hapa hamna nguvu nyingi sana ya kutumia hapa, ni kuchukua Maserati. Kama una Maserati, weka hapa Maserati yako, bonyeza upande wa mastering, na inasumbua mashine sasa. Mastering, alafu hapo unakuwa tayari umefanya mastering, ila tu unabaki tu kuichokonoa hii hapa. Hii ni nini hii? Side effect sijui nini? Ni hatari. Pia na high hapo una mid sasa unachokonoa wewe sasa unaichokonoa hii. Haya tusikie. Ha. Imekubali maelekezo. Imekubali maelekezo.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala.
Tunaona tayari inakuwa imefika hapo. Kwa mimi nilivyoisikiliza hapo, unaiona hata hapo ilikuwa imewaka red. Punguze hapa kidogo. Oh Jesus. Hapa tupunguze kidogo. Alafu na upande wa high. Siwashi nisikie kwa sababu mashine yangu nahisi sasa imeanza kuzidiwa. Kuwasha hii faili ya recorder na kuendesha hizi plug inazidiwa, ingawa huwa haigandi, ila ile faili ina nguvu sana. Haya, mpaka hapo tusikie tuipofikia.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala.
Ehe, mpaka hapo sasa inakuwa imeshafika, lakini unatakiwa uweke sasa nanili, uweke hii limiter kwa ajili sasa ya kulimit isizidi, kwamba isifikie sasa hatua tena izidi. Kwa hii limiter inakaa kwa kulimit mziki wako ucheze kwenye sifuri tu hapo, hii hapo.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga nyumbani, wadogo zetu wanataka pesa, wanadaiwa ada.
Haya. Unakuwa umetisha, lakini pia kuna visauti vina kama vile vinataka kuchoma choma hivi, tumia hata hii 10. Kwa hiyo unasikiliza, unakuwa sasa unavichambua.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga nyumbani, wadogo zetu wanataka pesa, wanadaiwa ada ada ba tunawaza Mungu kwanza. Unadhani duniani umejileta wewe.
Unaona, unakuwa umepata ka sauti fulani hivi kanakuwa na ladha. Bana, hii wananiita the kila mtu mbadi, na hii hapa nijifunze mixing. Nimekufundisha mwanzo mpaka mwisho, nimekupa tips kali za kutumia, unaweza ukazitumia tu ukapata kitu kikali. Karibu sana Bukoli Studio.
Ona si tumelizika ingawa hali ni ngumu, mlo mmoja twalala, asubuhi makelele, baba mwenye nyumba anataka kodi, tumepanga nyumbani, wadogo zetu wadogo.
Wanadaiwa ada, hata siku moja hatu.